Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Walao kwa mbali inaweza ikawa sana sana, si ndio? Aya, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni sana wapendwa, tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Gaspari leo tarehe 21 Oktoba. Huyu mtu ambaye alizaliwa mwaka 1786 na hatimaye alikuwa na maisha mafupi sana. Alifariki mwaka 1838 akiwa na miaka 51 tu. Ni kijana sana, ni kijana sana. Ni umri ambao unatakiwa sasa upige kazi hasa. Huyu anaondoka. Ni Gaspari ambaye anaanzisha shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu linaloenea nchi nyingi hapa duniani na hatimaye linafika hapa Tanzania. Ni huyu mtakatifu, huyu mwanadamu ndiye ambaye tunafanya sikukuu yake siku ya leo. Tangu alipofariki mpaka sasa hivi ni miaka 187. 187. Nafikiri kwamba kuna sababu inayofanya akumbukwe. Kuna kitu kinachosababisha huyu akumbukwe. Bila shaka somo la kwanza linatupatia nguvu zaidi. Asema, tazama huyo ambaye ana miguu mizuri anayeeneza neno la Mungu. Katika Injili bila shaka ni huyu ambaye kama Kristo anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu ya Mtakatifu Gaspari. Na ndiyo maana kwa siku ya leo tunamkumbuka. Tunamkumbuka huyu mwanadamu ambaye katika umri mdogo sana, akiwa na umri wa miaka 22 tu alipadrishwa. Mtoto mdogo miaka 22 anapadrishwa. Kitu gani ndugu zangu kinafanya siku ya leo tumkumbuke? Ninaamini kwamba wengi tumesoma historia ya Mtakatifu Gaspari. Wengi tunafahamu historia ya Mtakatifu Gaspari. Pamoja na kufahamu historia hiyo, naomba nirudie tena mambo machache. Kwa siku ya leo tunapoadhimisha, yatupatie tena nguvu, yatupatie tena sababu ya kuweza kusonga mbele, yatupatie tena moyo wa kuona kwamba tuna Mungu ambaye ni Baba anayewafanya watu waliotenda vizuri, wenye miguu mizuri, wanaotangaza neno la Mungu, anaofanya hao watu ambao wanasema Roho wa Bwana anashuka juu yao, hata kama miaka mingi inapita, bado watakumbukwa katika dunia hii. Jambo la kwanza, Gaspari ni alama ya tumaini. Gaspari ni alama ya tumaini. Nyakati za Gaspari ilikuwa ni kipindi kigumu kisiasa, na mfalme mmoja Napoleon alikuwa anataka watu, niweke katika mabano, wamwabudu Napoleon na si kumwabudu Mungu.
Na kwa namna hiyo watu wamekata tamaa. Mnafahamu tena nchi inaposongwa na mambo ya kisiasa, kama siasa ieleweki, watu wanakata tamaa, hawajui wafanye nini. Gaspari katika mazingira hayo ndipo anawaunganisha waumini na kuwaambia no, kuna sababu ya kuwa na tumaini, ninyi ni wana wa Mungu. Katika hali hiyo hiyo anawaunganisha mapadre ambao wapo tu mapadre vijana, na yeye akiwa kijana, anawaunganisha kuwaambia no, kuna sababu ya kutazama mbele, kuna sababu ya kumwabudu Mungu pamoja na mahangaiko haya yote. Na ndiyo maana katika nyakati hizo hizo analianzisha shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu, na anawaambia dhidi ya uovu, dhidi ya maangamizi, kuweni na matumaini, na jibu lenu liweni sipaswi, sitaki na siwezi. Katika nyakati hizo mnaona anavyokuwa alama ya matumaini. Ndugu zangu, nasi pia kuna nyakati tunapitia, kuna muda tunapitia nyakati kama hizo, nyakati ambazo kwa namna moja au nyingine tunasongwa na maumivu, tunasongwa na mahangaiko na pengine hata kukata tamaa. Jibu tunalo. Kama Gaspari katika nyakati hizo anakuwa ni alama ya matumaini, unatakiwa kuwa alama ya matumaini, sio kukata tamaa. Na anafanya hivyo kwa sababu anaona damu inayomwagika ya Kristo ni damu ambayo inamkumbatia yule ambaye ni muuaji, inamkumbatia yule ambaye anakebei, inamkumbatia yule ambaye yuko juu ya mbele ya msalaba, na anamwambia, damu inamwambia una maana pamoja na hali yako. Ndugu zangu, leo siku hii tunapomkumbuka Mtakatifu Gaspari, miaka mingi imepita tangu kifo chake, yeye anakuwa alama ya matumaini. Anatuita hata sisi, hata wewe, kuwa alama ya tumaini katika nyakati hizo ambazo unazopitia, nyakati ngumu. Jambo la pili, ndugu zangu, Gaspari kuna muda alipokutana na marafiki zake, washauri wake, alisema ni baraka. Anakutana na Albertine ambaye alikuwa ni muungamishi wake. Anakutana na mshauri wake Albertine na anasema hii ni baraka. Kwa namna hiyo hiyo anapokutana na Maria de Matias anaona kwamba hiyo ni baraka. Lakini kwa namna hiyo hiyo anapokutana na kuambiwa nenda kule kahubiri sehemu ambapo kuna majambazi, anaona kwamba ni fursa, ni baraka. Angalieni, anamwona mwenzake ni baraka. Hata yule ambaye jamii inamhukumu kwamba inabidi apigwe risasi, Gaspari anasema no, damu ya Kristo inamfanya kila mmoja awe baraka. Baada ya miaka hiyo yote, ndugu zangu, Gaspari siku ya leo tena anatukumbusha hata yule ambaye anaonekana kwamba amekuumiza, hata yule ambaye anaonekana kwamba amekunenea aliyokunenea, kwa sababu ya nguvu ya damu ya Kristo ni baraka, ni baraka. Namba 3, kuna kipindi Gaspari alimfika ya kumfika, inaelekea alikuwa ameumia sana. Basi anasema kwamba jibu langu ni kuteseka, kusali na kukaa kimya. Na kuna muda akasema, Mimi nami nina damu na mwili, nioneeni huruma. Huyu unaona ni binadamu halisi. Huyu unaona ni binadamu kama mimi na wewe. Pamoja na utakatifu wake anapitia changamoto hii mpaka inafikia kipindi anasema, sasa kazi yangu, napokea hayo maumivu, napokea hayo mateso, lakini licha kupokea hayo mateso ni lazima nisali. Pamoja na kusali, binadamu wakati fulani hana jibu lililo sahihi isipokuwa Mungu, na kwa namna hiyo Mungu anahitaji ukimya, ni kukaa kimya. Ndugu zangu, leo tunapomkumbuka Mtakatifu Gaspari, huyu mwanadamu aliyekuwa kama wewe kama mimi, anayepitia nyakati hizo, alizopitia nyakati hizo ngumu, majibu yetu ni yepi? Nina mamangu mmoja anafika miaka 70 na kitu, kaniambia, Father, mimi naumwa. Kaambia, pole, unaumwa nini? Mara magoti, mara kiuno, mara mgongo. Kaambia, pole mama. Akaniambia, Father, lakini kuna makosa ya kwenda kwa mtu ambaye unafikiri anaombea mambo hayo. Nikamuuliza, ni nani huyo? Kuna nabii moja huko anaombea. Kwa hiyo unataka uende? Ndio. Ili akafanye nini? Aniombee ili nipone mgongo, nipone kiuno, nipone magoti. Huyo mama ana miaka 70 na kitu. Fikirini katika hali hiyo, nini jibu sahihi? Muujiza? Nini jibu sahihi? Lakini anataka kwenda. Mimi nikamwambia hata ukienda itakusaidia. Kwa sababu nilikuwa najua umri unavyoenda mbele ndivyo matatizo yanavyofanya nini. Mtoto mdogo chekechea, miaka chekechea, darasa la pili la tatu, atauma magoti. Magoti yanauma kadiri unavyoenda mbele ndivyo magoti yanauma, si ndivyo jamani? Kwa hiyo anataka muujiza katika umri wa miaka 77 magoti yasiume. Katika umri wa miaka 77 huu mgongo asipinde kidogo. Angalieni. Lakini angalieni Gaspari. Na ndugu zangu, Gaspari aliteseka. Mamake anakufa, yupo gerezani. Amefungwa mara ngapi? Ametishiwa mara ngapi? Amesemwa mara ngapi? Amesingiziwa kuambiwa unajifanya mtakatifu mara ngapi? Lakini mtu wa Mungu ananyosha na yupo clear na mission yake. Na ndicho tunachotakiwa kufanya. Kuna yule mwanamuziki anasema, lia kidogo, nyamaza. Ukiendelea utawapa kiburi yao. Lia kidogo. Kama binadamu inakupasa ulie. Panapouma sema panafinya, lakini si kukata tamaa, bali kuwa na nguvu zaidi kupokea mateso hayo, kufananisha na msalaba, kufananisha na damu ya Kristo. Ndivyo ilivyo katika dunia hii. Gaspari anatufundisha hilo. Kuteseka, kusali na kukaa kimya. Ndugu zangu, sisi tupoje? Mara nyingi tunamaliza vocha kwa kuwasema watu, si ndio? Nitakuwekea bando usiku, alafu ngoja kwanza. Mwisho wake ni kujilisha upepo. Mwisho wake ni kujilisha upepo. Leo tunapomkumbuka Gaspari, tukumbuke ni sehemu hiyo ya maisha. Ni sehemu ya maisha. Nimesema tunakumbuka tangu Gaspari kufariki ni miaka 187. Tangu Gaspari afariki. Angalieni huyo mtu anaishi kwa sababu ya fadhila njema.
Huyo mtu yupo mioyoni mwetu, huyo mtu yupo kati yetu, huyo mtu yupo mataifa mbalimbali. Ni kwa sababu ya muujiza wa fadhili njema. Sasa leo ndugu zangu, wakati fulani kweli nasema mambo hayo kidogo kwa uchungu uchungu kidogo, na sisi sasa Wakatoliki tunaambiwa kuna mtu ameponywa, kiwete amepona, lakini nenda fuatilia ni kiwete gani amepona. Kiwete gani amepona? Kijiji kizima apone kiwete, kweli haitakuwa historia ya kijiji hicho? Itakuwa historia ya kijiji hicho kama ilivyo Gaspari. Ndio maana alimuita tetemeko. Lakini leo tunafuata mkumbo bila hata kujihoji. Mkatoliki inabidi ateseke, asali na akae kimya. Namba 4, Gaspari yupo kwenye motion akibeba msalaba, yupo kwenye motion na anasema muda ni mfupi sana, tunatakiwa kufanya mengi haraka na mazuri. Mengi kwa sababu muda ni mfupi sana, muda ni mfupi sana. Mengi samani kwa sababu anastahili hivyo, Mungu anastahili mengi. Haraka, muda ni mfupi sana, muda ni mfupi sana. Tuvutwe na mambo haya manne, tunaweza tukayakumbuka na tuzidi kumwomba Mtakatifu Gaspari atusaidie kwa siku ya leo, ili kweli nasi twende haraka tukiwa tumebeba msalaba, tukatoe tumaini kwa watu, tukawape maana kwa watu kwa thamani ya damu ya Kristo inayomwagika, ambaye hamtupi yoyote licha ya dhambi yoyote ile, bali Mungu humkumbatia kwa sababu ya damu yake iliyomwagika pale msalabani. Mara zote kwa Mungu na kwa Mungu tu iwe sifa na utukufu milele na milele. Amen.